Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, what's up mwana michezo, karibu tena ndani ya PMTV na hii ni PM Sports Update ukiwa na mimi Just Julius. Tunaendelea kuzungumza Young Africans na Medeama ambayo yametokea kwa siku ya jana baada ya Young Africa kuondoka na ushindi wa alama tatu na magoli 3-0 dhidi ya Medeama ya nchini Ghana kwenye michuano ile ya ligi ya mabingwa. Lakini baada ya ule mchezo wa jana kukamilika, kocha wa klabu ya FC Medeama Evans Augustine Adotey amekiri kwa kusema kuwa mshambuliaji kiongozi wa timu yake Jonathan Sowah amekuwa mtovu wa nidhamu kiasi kinachoigharimu timu yake. Hii ni mara ya pili ndani ya michuano ya ligi ya mabingwa ambapo Jonathan Sowah anakutana na suspension, na kocha Evans anadai baada ya yellow card ya kwanza alijadiliana na Sowah asikutane na kadi na pressure imemzidi, mwisho wa siku akapata red card kwa siku ya jana. Na kocha Evans anasema atadili na mchezaji wake, ikiwezekana kumpa adhabu, kama ushauri utashindikana kumfanya awe sawa na kuwa na nidhamu ya kimchezo. Lakini kwa kiufupi, kama mchezaji anashindwa na pressure, sio rahisi kusajiliwa timu kubwa namba 4 Afrika kama Young Africans. Wewe unasemaje? Hili dili unadhani linaweza kuendelea kama vile ambavyo linazungumzwa mpaka sasa hivi? Na je, kwa pressure hii alionayo bwana mdogo Sowah anavyokuja hapa Tanzania, wenyewe tunaifahamu pale Simba na Yanga zinavyokuwa na pressure yake inavyokuwa. Je, atakuwa na ustahimilivu huo wa kuhandle pressure yake na mwisho wa siku kutoigharimu timu kama vile ambavyo kocha wake wa sasa hivi Evans Adotey anamlalamikia? Tuandikie maoni hapo chini. Mpaka hapo baadaye utakutana tena na mimi ni Justa Julius. Ni follow Instagram ukiandika I am Justa Julius. Hii ni PMTV, pia tunapatikana Instagram na mitandao mingine yote ya kijamii ukiandika PMTV TZ.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.